Bado sijaona watengenezane mipango ya goli mwalimu.
Bado kwa kweli hali yani inaonekana tukitoka pasi zikitokea pembeni zinatengeneza nafasi nzuri sana ya goli kwetu, lakini kwa kutokea kati bado hatujapata nafasi zile za penetration pass, lakini kwa cross pass tumepata zile nafasi mbili. Tatizo tu umaliziaji ulikuwa haukuwa vizuri sana, hasa kutokea upande wa kushoto kwetu kwa beki wao wa kulia. Inaonekana tukitoka kule tunapata nafasi fulani yani.
Kwa hiyo mi nafikiri kama tunavyoona huo mpira Stars ingetokea pembeni kushoto na kulia kuliko kupita katikati, na inakuwa ni rahisi zaidi.
Pembeni kuna faida zaidi kuliko kutokea kati. Kwa sababu sijaona nafasi ambazo zimetokana na penetration pass, sijaona kwa maana ya kutokea katikati, lakini kutokea pembeni naona zinapigwa cross, saa nyingine zinatukuta katika hali nzuri, lakini umakini umesababisha mpaka sasa tusiwe na goli.
Haya, beki yule anakwenda kucheza yule ni nani? Yule ni Solomon Kwambe, beki nambari 2, anarusha mpira mmoja mzuri huku akimtafuta mwenzake kule Godfrey, anachelewa, anakuja kucheza katikati hapa, lakini anacheza vizuri huku sasa pembeni huku. Haya, wanaamsha tena mpira huo, unakuja huku goalkeeper anaambiwa njoo ucheze mpira huo. Ali Mustafa Batezi anatambariza mpira ule vizuri. Batezi 1 2 3 anapiga mpira moja mrefu huku sasa mpira unakuja anacheza kwa kifua chake. Anakwenda kucheza side Ndemla katikati pale. Ndemla kuna mtu pembeni kule. Pasi moja nzuri anaweka kwenye kifua chake sasa Mbwana Ali Samatta anageresha Mbwana. Mbwana anataka kumfinya mtu, Mbwana anaingia pale bila shaka ataangushwa chini. Refari anawaambia wewe Mbwana vipi? Naona kama ni mazambi yale mwalimu. Au ndio hivyo tena kajigongesha.
Kwa tafsiri ya refa, lakini inaonekana kama alifanyiwa mazambi fulani.
Kazuiliwa. Hebu angalia picha hii. Ametuliza vizuri. Kamfinya 1 2 3.
Ni obstruction kwa sababu kamzuia kwa kweli, kamzuia kabisa kwa mikono.
Haya.
Lakini mwamuzi naye ni binadamu, kwa hiyo pengine hakuona.
Huyu mwamuzi anatoka Rwanda, hataki tuende AFCON.
Hapana, hawezi kuikataa nchi ya East Africa. Sema tafsiri yake kwa sababu naye ni mchezaji humo ndani na anachoka kama wengine.
Kwa hiyo wakati mwingine maamuzi yake inaweza akawa sio sahihi.
Yanapita komo.
Mtu karuka chuku chemba leo nimeiona hapa. Tik-tak hiyo. Namna gani anacheza vizuri, mpira unatoka. Mpira unarusha za kuelekea lango la timu ya Tanzania. Pembeni huko anakuja kucheza nani huyu? Jezi nambari 7 mgongoni, huyu ni Godfrey. Hapana, huyu ni Uja. Amwachia beki nambari 3, huyu ni Solomon. Pembeni huku sasa anacheza katikati vizuri. Anajaribu kutuliza vijana wa timu ya taifa ya Nigeria. Anapenza mpira mmoja mzuri hapa. Pembeni huku sasa 1 2 3 hapa, wingi ya kushoto. Anajaribu kuangalia pembeni huku. Haya ni Uja yule. Anamwekea huyu ni Emmanuel. Anacheza vizuri nyuma hapa. Haya, mpira unaingizwa bila shaka, anapenza mpira mmoja mzuri, anataka kugeuka. Tani moja nzuri, piga shuti lakini anagongesha. Mwalimu, hii Nigeria sio ile naijua. Kwa jinsi hao vijana wanavyogeuka hapa kwenye boksi. Sijui kama kina Victor Moses wangetuacha. Mbwana sasa, Mbwana anaamua kuanzisha mwenyewe. Haya, anageuka Ndemla anagongesha mtu, anawekewa mguu. Anakwenda kucheza vizuri sasa ni Shomari. Haya, pasi moja kupenyeza, anakuja kucheza huku namna gani anajigongesha, refa anasema vipi wewe? Huyu ni bila shaka ni Faridi Musa. Anajigonga gonga hapa. Mpira anacheza pembeni huku, pasi moja nzuri hiyo. Anageuka 1 2 3, anaingiza Godfrey kule, weka kwenye kifua chake, anatuliza. Pembeni kule wingi ya kulia. Nigeria wanatusoma tu, hawana wasiwasi, manake wanajua kabisa wana uhakika kwenye uwanja wao nyumbani watatufunga. Haya, anacheza pasi moja nzuri. Inaingiza pasi moja namna gani? Mwalimu anakabia macho ule mpira.
Ilikuwa ni shambulio baya sana kwetu.
Ile ni goli, mpigaji tu.
Ilikuwa ni shambulio baya sana kweli. Mpigaji hakuwa makini.
Mpira ule kwa kweli kile kichwa mpira yani beki ule mpira umempita juu badala ya kucheza kwa kichwa huo mpira. Angalia alivyocheza.
Walijipanga vibaya pale kwetu, lakini
Cannavaro, tumia kichwa.
Cannavaro alipeleka mguu
Kwa nini upeleke mguu wakati hiyo nafikiri tunasema zaidi wachezaji wacheze mpira ya juu kwa kichwa kuliko miguu.
sana, kwa sababu angeweza kusababisha faulo na ni ndani ya box.
Na hakuna kitu kingine referee anasema ni miguu 12 ya mtu mzima. Kuna watu wananitumia SMS hapa, siwezi kuzisoma. Anatuma SMS kwenye simu yangu ya mkononi. Siku hizi lazima uilipie shilingi 500 SMS yako, kwa hiyo siwezi kuisoma.
Sasa
Haya.
Kuna mtu kaanguka pale. Naona pale madaktari wa timu ya Nigeria wako kumwangalia labda kumpa ile huduma ya kwanza. Mwalimu, tumepata nafasi tatu za kufunga, hatujazitumia. Unafikiri tatizo ni nini hasa?
Ndio hivyo tatizo umaliziaji, na timu yetu ya taifa imekuwa muda mrefu ikipata shida ya umaliziaji, kwa hiyo ni changamoto kwa kweli, na ukikosa nafasi kama ulivyosema awali unaweza kujikuta mwenzako anaipata afu baadaye inakuwa hali ngumu. Huu ni mpambano mkali kabisa, inaonyesha mechi hii kila mtu hataki kumwachia mwenzake nafasi hata kidogo yani.
Na kama unavyoona hapa jinsi wachezaji wanavyocheza kwa nguvu, ari, wakikabana vizuri kweli kweli. Naona kachanika kijana huyu, jezi nambari 4 mgongoni. Atakuwa ni nani huyu? Ni bila shaka atakuwa ni Emenike, Emmanuel Emenike. Hebu tutaangalia. Haya, hawa watu wamejaa, sio haba.
Watu wamejaa, watu wamefurika, watu wamekuja kuiunga timu.
Hilo ndio lile jukwaa jingine ambalo na hao kama kawaida yao
Huu upande wa ule jua kali
wajua kali kule Urusi kule wanaita wenyewe jukwaa la Urusi.
Urusi.
Labda ni kwa nini ile jina limetokea Urusi. Haya, mavuvuzela yanapulizwa. Kuna mtu anampigia simu mwalimu Katomondo, anamwambia asipige simu hapa, tunafanya kazi yetu vizuri kweli kweli. Haya, mpira umepigwa huku, Cannavaro anarudisha kwa miguu vizuri kabisa, anakwenda kutuliza Haji. Naona kama Stars wamepunguza ile kasi yao.
Wamepunguza kasi na Nigeria wameongeza kasi dakika hizi mbili. Kwa timu yetu inatakiwa iwe makini sana.
Haya, anacheza Kapombe. Kapombe anatuliza. 1 2 3. Kapombe tena. Pasi hizi zinafika, anageuka Kapombe. Alishafanya majaribio kule wapi? Ufaransa.
Ufaransa akaamua kurudi.
Akaamua kurudi.
Ndio mpira, ndio mpira mipango bwana, huwezi kujua kwa sababu wao wenyewe ndio wanajua ukweli zaidi.
Alishindwa kuvumilia. Haya, sasa huyo ndo Simon Msuva. Bila shaka mbio zile zinakuja. Ametoka nani? Ni Faridi Musa.
Faridi
Haya, Faridi Musa naambia kijana, wewe umejitahidi, mpishe mfungaji bora wa Tanzania ligi iliyopita. Haya, ndio huyo Simon anaingiza cross moja nzuri namna gani pale. Simon Msuva hawamjui.
sana, ilikuwa cross nzuri na ameanza vizuri kwa kweli.
Alikwenda kucheza kichwa kile John Bocco Adebayor akachanika pale, naona damu zinamchuruzika.